Tunapozungumzia jimbo la Mahenge tunasema Mungu ni upendo. Karibu Mahenge.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa habari mbalimbali katika chaneli yetu ya Kipalapala Seminary Online TV, leo katika historia, na hivi tumelitembelea jimbo la Mahenge, na katika jimbo la Mahenge tutapata kusikia hasa kwa kina jimbo hili lilianza au lilianzishwa mwaka gani, nani alianzisha jimbo hili, na pengine waanzishaji wa jimbo hili walitokea wapi kufika katika eneo hilo, na hivi leo tunapozungumza kwamba ni jimbo Katoliki la Mahenge, kwa sababu ni miaka mingi hasa imepita. Leo katika chaneli yetu ya Kipalapala Seminary Online TV tutakuwa naye Frateli Agre Ngarienga ambaye yeye atazungumza kwa kina pamoja na frateli mwenzake ambao wataeleza historia ya Mahenge ilianzia wapi na ilikuwaje mpaka leo tunavyoizungumza Mahenge. Asante mpenzi mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV. Karibu Frateri Agre Ngarienga katika chaneli yetu pendwa na hasa katika kipindi chetu cha leo katika historia. Na hivi tunatamani kufahamu Mahenge hasa ilitokea wapi na mpaka leo tunavyoisikia kwamba ni Mahenge, waanzilishi wake walifikaje katika eneo hilo ambalo leo ni jimbo la Mahenge. Lakini kipindi hicho pengine kulikuwa na watawala wa kitemi wakati ule wa kiasili. Je, ilikuwaje wakapokelewa na mambo yakawa hivi leo tunaizungumza katika historia? Karibu.
Asante. Kwa jimbo Katoliki la Mahenge, kuanzilishwa kwake kulihamasishwa zaidi na Askofu Edgar Maranta ambaye wakati huo alikuwa ni Vicar General wa Vicariate ya Dar es Salaam. Na yeye basi alihamasisha zaidi juu ya uanzilishi wa hilo jimbo la Mahenge, na juhudi kubwa inaonyeshwa mwanzo kabisa na mapadri wawili ambao waliweza kufika eneo linaloitwa Makunganya mwaka 1897, ambayo ilikuwa ni Padre Basilius Festre na Alphonse Adams. Hao walipokelewa vizuri kidogo na wanakijiji wa kijiji hicho cha Makunganya, lakini basi baadaye kukawa kuna mvurugano ambao uliwalazimu wao kuondoka, na baadaye wakarudi mapadre watatu wa Kijerumani. Hawa hawakuweza kufika kwenye lile eneo la Makunganya, wao walienda kukaa moja kwa moja kwenye kambi ya jeshi ya Kijerumani ambayo ipo karibu na hospitali ya wilaya ya Mahenge. Mapadre hao walipokelewa na chifu, wakati huo alikuwa ni Chifu Mlolere. Basi aliweza kuwapatia eneo linaloitwa Eguiro Mtera ambalo kwa sasa ni Kwiro. Na changamoto hiyo ilitokea baada ya kuwa na mvurugano kidogo na wanakijiji, lakini basi baadaye waliweza kuwapokea vizuri kabisa, na tunaona hao wamisionari wao katika eneo hilo la Kwiro kwa sasa walishindwa kuitamka hiyo Eguiro, na baadaye basi wakawa wanaitamka Kwiro, na ndio ikazoeleka mpaka sasa inaitwa Kwiro. Basi ndugu hawa wamisionari ambao walikuwa ni mapadre wawili na ndugu mmoja, na padre wa kwanza ni Innocence Henle, wa pili ni Franciscus na watatu ni Frederick Stoica, ambao wao walianzisha misheni ya kwanza katika eneo hilo la Kwiro mwaka 1902. Na hivyo basi imani ikaendelea kukua na vituo vingine vya misioni vikaanzishwa. Kimojawapo ni Kiberege mwaka 1909 na kingine Ifakara mwaka 1911, kingine ni Sali mwaka 1911, Sofi mwaka 1912 na Mchombe mwaka 1913, na kimoja ni ambacho kipo jimbo la Ifakara kwa sasa inaitwa Taweta, lakini basi wakati huo ilikuwa inaitwa Sangi, chenyewe kilianzishwa mwaka 1911. Basi ndugu hawa wamisionari watatu Wao walisafiri kwa miguu kutokea Dar es Salaam na walianza safari yao tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu 1902 na walifika eneo hilo la Mahenge tarehe 29 mwezi huo wa 5. Kwa hiyo walitumia siku 20.
Asante Frateri Hagre kwa uinjilishaji huu. Pengine mpenzi mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, usisahau kushare, subscribe, kulike na kukomenti katika chaneli yetu ya Kipalapala Seminary Online TV. Na hivi pengine atujulishe ni kwa namna gani pengine huu uinjilishaji uliendelea hapo Mahenge, na hivi leo tunaona kuna Wakapuchini pale Mahenge. Je, ndio hao waliofika wakiwa wa kwanza au imekuwaje tunawaona Wakapuchini ndugu wadogo hawa wakiinjilisha Mahenge? Lakini sio hivyo tu, tufahamu pia kwamba askofu wa kwanza mzalendo sasa, manake hawa walikuja wakainjilisha, lakini je, askofu mzalendo alipatikana wakati gani na hivi? Na tukumbuke kwamba jimbo la Mahenge hawa ndugu walitembea takriban siku 20 pengine kutokea Dar es Salaam kuelekea Mahenge. Je, katika uinjilishaji wao na mawasiliano na hilo jimbo la Mahenge likiwa chini pengine ya Dar es Salaam, mawasiliano yalikuwa ni ya namna gani? Karibu pengine utupe habari hizi pia.
Asante. Kwa jimbo la Mahenge, watu wa kwanza ambao wamisionari wa kwanza kuinjilisha walikuwa ni ndugu wa shirika la Wabenediktini, na kwa asili yao walikuwa ni Wajerumani, na ndiyo maana sasa tunaona pale mwanzo wakati walifika Mahenge walifika kwenye kambi ya kijeshi ya Kijerumani. Lakini basi baada ya vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi 18, basi vita hivi vilihusisha kwa namna nyingine na kanisa. Hawa ndugu wakaondoka na Wajerumani wote wakaondoka. Kwa hiyo basi mwaka 1921 Vatikani ilikubaliana kwamba maeneo yaliyokuwa chini ya hawa ndugu wa Benediktini yachukuliwe na Wakapuchini. Na hivyo basi kundi la kwanza kabisa kutoka Uswizi wakishirikiana na masista waliweza kufika eneo hilo la Mahenge na kufanya uinjilishaji hapo. Na hivyo basi tunawashukuru wao kwa sababu kwao imani iliongezeka na ilikuwa zaidi, na ndivyo basi tunakuja kumpata askofu wa kwanza Elias Mchonde, ambaye yeye kabla ya kuwa askofu wa jimbo la Mahenge aliweza kuwa naibu wa baba wa jimbo la Dar es Salaam akimsaidia Askofu Edgar Maranta. Kabla yake waliteuliwa manaibu wawili, wa kwanza ni Gerard Fesla na wa pili ambaye ni yeye ambaye alikuwa naibu mwaka 1961. Kwenye changamoto ya mawasiliano kwa kweli ilikuwa ni kubwa wakati huo, ilikuwa inatumika na inategemewa zaidi radio call ambayo ilikuwa ikiwasiliana kutoka kwa Askofu Edgar Maranta na Elias Mchonde kabla jimbo la Mahenge alijawa jimbo kamili, na hivyo basi Mchonde alipelekwa kule kama msimamizi na kusimamia. Kwa hiyo ugumu wa mawasiliano kutoka Dar es Salaam kuelekea Mahenge ndio uliohamasisha kwa kiasi kikubwa kwa jimbo la Mahenge kujitegemea kama jimbo. Na kimsingi ugumu uliojionyesha zaidi ni juu ya usimamizi. Hakukuwa na uhakika wa usimamizi wa kitume na usimamizi wa masakramenti jimbo Katoliki la Mahenge, na hivyo basi nayo ilichochea kwa kiasi kikubwa kwamba jimbo liweze kujitegemea wa jimbo la Mahenge. Na Elias Mchonde yeye akateuliwa tarehe 16 hiyo mwezi wa 5 mwaka 1964 ilipotangazwa kuwa jimbo Katoliki la Mahenge.
Asante Frateri Ngalienga kwa uinjilishaji huu ambao umetupatia. Na pengine tungependa kufahamu pia kwamba je, ni maaskofu wangapi watangulizi wa Askofu Ndorobo ambaye ni askofu wa sasa, na uchapakazi wake uko kwa kiasi gani katika jimbo la Mahenge? Lakini pia tungependa kufahamu, manake mwaka 1902 imezungumzwa kwamba waamini watatu wa kwanza walipata kubatizwa.
Je, jimbo la Mahenge mpaka sasa lina kiasi gani cha waamini, lakini mapadri ni wangapi hasa?
Asante kwa maswali mazuri. Nikianza na hilo la mwisho kabisa, kama nilivyotangulia kusema kwamba jimbo hili lilitoka kwa hawa misionari kutokana na juhudi yao kubwa iliyoanzishwa mwaka 1902, na hivyo waliweza kuwabatiza waamini wawili, na kutoka hapo basi juhudi iliendelea, na tunamshukuru Mungu mpaka sasa tuna waamini zaidi ya 85% na mapadri zaidi ya 50. Kwa upande wa maaskofu waliomtangulia Baba Mhashamu Agapiti Fidelis Ndorobo ni watatu. Wa kwanza ni Askofu Elias Mchonde ambaye yeye alihudumu kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1969. Wa pili Askofu Nikas Kipengele, yeye alihudumu kuanzia mwaka 1970 hadi 71, na watatu ni Askofu Patrick Iteka, yeye alihudumu kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 1993 ambapo akaja kupokelewa na Baba Mhashamu Askofu Agapiti Fidelis Ndorobo kutoka mwaka 1995 mpaka sasa.
Mpenzi mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, na hapa tunaye Frateri Yohana Jolijo ambaye naye tuko naye hapa katika kitivo hiki cha teolojia Kipalapala. Pengine ningependa kufahamu unajisikiaje kuwa sehemu ya historia ya Mahenge hivi leo tunapofanya kumbukizi ya kuanzishwa kwa jimbo la Mahenge?
Asante. Kwa upande wangu kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sehemu ya historia ya Mahenge. Kwanza ninaonja mbegu ya upendo ambayo imeundwa kwenye jimbo hilo, kwanza na Wakapuchini na mpaka na maaskofu ambao wamekwisha pita. Wamelijenga jimbo kwa sehemu kubwa, hasa katika maisha ya kiroho, kutufanya wamoja, kupendana na kusaidiana. Ni furaha yetu, na ndio maana tunazungumza kwamba tunapoongelea Mahenge tunasema Mungu ni upendo.
Asante sana. Ukiwa katika wenzako, yani mafrateri wenzako wa Mahenge, na pengine mkiwa huko kwenye utume, ukasikia historia ilianza miaka ile na pengine waanzilishi walitembea siku 20 kufika Mahenge pale, wewe inakutia chachu vipi kwamba pengine uinjilishe uwe sehemu ya historia ile ukiwa padri?
Kwa nafasi ya pekee ninapokuwa na wenzangu, kwa kweli nikiangalia historia kama ulivyoeleza, ninaguswa namna ambavyo wenzetu waliweza kujituma kulingana na hali ya mazingira ilivyokuwa ngumu, misitu mingi, lakini walionyesha juhudi. Hata mimi leo basi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nikiwa kama frateli na hata nikifanikiwa kufikia daraja takatifu, ninawiwa kujituma kwa moyo wa dhati niweze kutumika kwa ajili ya kanisa na watu wake.
Asante sana, Mungu akubariki. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, leo katika historia tulilitembelea jimbo Katoliki la Mahenge na hivi tumepata kusikia jimbo la Mahenge lilianzishwa kwa namna gani, ni miaka hipi lilianzishwa na wamisionari waliofika mahali pale, ugumu hupi waliupata mpaka hivi leo tunaizungumzia Mahenge ambayo ina asilimia zaidi ya 85 kati ya wakazi wote waishio hapo ni Wakristo wa Katoliki. Mimi nikukaribishe ushare habari zetu, ulaiki habari zetu, komenti habari zetu, na pengine ili watu wengine waweze kutufikia. Karibu sana na Mungu akubariki.